Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sadiqil amin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, tulisoma hadithi ya mwisho wiki iliyopita, mlango wa 62, babu ju'ilat liya al-ardu masjidan wa tahuran. Naam, tafadhali. Naam, ni hapo si ndio ama tamna vitabu? Ya? Hamna vitabu? Naam. Huu ni mlango ambao unazungumzia kuhusu Allah Subhanahu wa Ta'ala alijalia ardhi yote ni msikiti, popote mtu anaweza kaswali. Wa tahuran, na pia ardhi mahala popote ni tahara. Kama hauna udhu unaweza ukatumia mchanga wa ardhi hii kutayammam. Hiyo ndio hadithi ya mwisho ambayo tulisoma, hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, ya kuwa kwa hakika Mtume rehma na amani ziwe juu yake alisema, fudhiltu ala al-anbiya'i bi sittin, nilifadhilishwa juu ya manabii wengine wote, bisittin, kwa mambo sita. Jambo la kwanza, utitu jawami al-kalimi, Allah alinipa jawami al-kalim. Jawami al-kalim manake ni maneno machache yenye maana nyingi sana na kubwa sana. Maneno machache ambayo yamebeba maana nyingi na maana kubwa zaidi, yanaitwa jawami'u al-kalim. Kwa jambo hilo Mtume amepewa. Kisha wanusirtu birru'bi, Mtume anasema na pia nimepewa ushindi. Allah alinijalia kupata ushindi dhidi ya maadui zetu kwa uoga ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala aliujalia ndani ya nyoyo za maadui wa Waislamu, kwa kuwa wakisikia tu kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama na masahaba wanaenda kwao kupigana nao vita, tayari Allah anaingiza katika nyoyo zao nini? Uoga, na inakuwa sababu ya kushindwa, kama ilivyotokea katika vita vya Khandaq ama Ghazwatul Ahzab, ya kuwa Allah alileta upepo na ukaweza kubeba kila kitu ambacho walikuwa nacho, mahema nini, na kisha wakaingiwa na hofu mpaka wakaamua waondoke wenyewe. Mtume anasema wa uhillat liya alghanaimu, kuchukua ghanima na hata maswahaba kuchukua ghanima na kuitumia. Ghanima ni ile mali ambayo hupatikana katika vita vya jihadi baada ya kuwa Waislamu wameshinda makafiri, kisha wale makafiri wakatoroka wakaacha mali zao, huchukuliwa na Waislamu zile mali. Ama wale makafiri wamepigwa wakauliwa, kwa hivyo zile mali walizokuwa nazo zachukuliwa na Waislamu, kama ni farasi, kama ni ngamia, kama ni panga na silaha na hata baadhi ya vitu ambavyo watakuwa mbeba ambavyo nini ni katika mali. Ama labda hata vita hivyo vilipiganwa kwao majumbani, kwa mali zote ambazo walikuwa nazo baada ya kutoroka Waislamu wanazichukua, ikiwemo mifugo na mambo mengine, na hata ile ardhi yenyewe ambayo walikuwa nakalia inakuwa sasa ni Waislamu, yote ni ghanima hiyo. Sasa umma huu tumehalalishiwa ghanima, tofauti na umma waliotangulia, walikuwa ghanima kwao hawaruhusiwi kuitumia, bali inaachwa pale pale na kisha moto unakuja kuchoma ile ghanima yote. Ikichomeka ndio yaonekana kwa saa hivyo vita wamekubaliwa na viko sawa, lakini ile mali ikibakia hapo na isichomwe na moto, ina maana kuwa kuna walakini katika vita hivyo. Waju'ilat liya al-ardu tahuran wa masjidan, na nimejaliwa kwangu mimi ardhi kuwa ni tahuran, ni tahara. Mtu anaweza katayamam popote anapotaka, bora pasiwe pana uchafu najisi inayoonekana. Wa masjidan, na pia nimejaliwa ardhi kuwa ni msikiti, popote mtu anapofikiwa na swala na swali. Tofauti na umma waliotangulia, ilikuwa hawaruhusiwi isipokuwa kuswali katika majumba yao ya ibada, lakini si tu popote unaweza kuswali. Kisha wa ursiltu ila alkhalqi kafatan, na nimetumilizwa kwa watu wote, akikusudia al-ins wal jin. Al-khalq manake ni viumbe, lakini anakusudia majini na wanadamu. Kwa mtume ametumwa awe ni mtume wa wanadamu na afanyie dawa, na pia ametumwa ili awe ni mtume wa majini awafanyie dawa majini. Ndio sababu dawa yake alikuwa akifanyia bidii sana wanadamu, lakini hata pia majini walikuja wakasilimu kwake. Na kisha baadaye akafanyaje mtume? Akawa ni mwenye hata baadhi ya siku kwenda kwa majini na kuwafanyia dawa huko, jambo ambalo laonesha kuwa alifikisha dawa yake kwa majini na wanadamu. Kwa hiyo jambo hilo ni jambo ambalo atakiwa Muislamu aliamini pia ya kuwa mtume wetu ni mtume ambaye ni wa ulimwengu mzima kwa viumbe aina mbili, athaqalaini al-ins wal jin. Wa khutima biya an-nubuwa, mtume anasema wa khutima biya an-nabiyuna, na nimehitimishiwa mimi kuwa ndio mwisho wa manabii wote. Kwa hivyo hamna baada mtume nabii atakayekuja mpaka siku ya Kiyama, na kisha awe ni nabii alikuja baada ya mtume, kwa kuwa sasa amekuja na sheria zake na kitabu chake. La, isipokuwa tunaamini sisi Waislamu ya kuwa ni kweli atakuja Nabiullahi Isa kiama kikaribia, lakini sasa yeye akija Nabiullahi Isa hatakuja kama nabii baada ya mtume, bali alikuwa ni nabii kabla mtume, isipokuwa tu atakuja kwa kutekeleza yale ambayo Allah atakuwa amempa jukumu hilo kutekeleza, ikiwemo kumuua Masihi Dajjal na hata kuvunja misalaba na kuua nguruwe na kisha kuwaondolea watu jizia. Kwa hivyo hatokuja kwa sababu ya kuwa yeye ni mtume baada ya mtume, kwa hivyo ana sheria mpya ifuatwe, na hata pia yeye akija atakuwa anatumia sheria za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sababu atakaposhuka atashuka wakati wa swala ya asubuhi, na atakayekuwa anaswalisha swala hiyo atakuwa ni Mahdi ambaye ni katika kizazi cha mtume, na kisha atapishwa ili aswalishe, lakini atasema hapana, imamu wenyu anatakiwa awe ni katika umma wenyu. Kwa hivyo maanake ni kuwa yeye atakuwa ni maamuma na atakayeswalisha atakuwa ni Mahdi. Kwa hiyo yeyote atakayedai utume baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyo atakuwa ni kafiri. Na pia atakaye amini kwa kuwa kuna mtume baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi hiyo ni imani ambayo pia itakuwa ni imani ya ukafiri, sababu atakuwa nda kinyume na Quran na hata hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa tulieleza baadhi ya faida ambazo zinapatikana katika hadithi hii. Kwanza ni kule kufahamishwa ya kuwa tunaweza kutumia mahala popote kuswali, kwa sababu ndio maudhuu ya hadithi. Tunaweza kutumia mahala popote katika hii ardhi kuswali, kama vile pia yaruhusiwa kutumia mahala popote katika ardhi hii mchanga wake kufanya tayammum. Lakini pia hadithi imeeleza mambo mengi mbali na hayo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa sisi umma Muhammad na hakuwapa umma waliotangulia.
Miongoni mwa hayo mambo kama tulivyoeleza kwenye hadithi ni katika umma huu tumepewa maneno ambayo yakitumika utayapata kuwa ni maneno machache, lakini yakianza kufafanuliwa na kushereheshwa utapata kuwa kumbe ni maneno machache ambayo yamebeba maana kubwa sana na maana nyingi sana. Mfano tu maneno kama la ilaha illa Allah, maneno machache hayo, lakini leo kama mtu ataanza kuyazungumzia na kuyafafanua kwa kueleza nguzo zake na hata kueleza masharti yake na hata kueleza vitenguzi vyake, basi utapata kuwa ni maneno mengi sana yatakuwa yamesemwa hapo. Lakini sasa pia mbali na hiyo, pia Mtume anasema kuwa umma wetu miongoni mwa mambo ambayo Allah amejalia ya kuwa yanakuwa ni sababu ya sisi kushinda vita kati yetu na makafiri ni kuwa Allah huwa anatia hofu katika nyoyo za makafiri wanapojua kuwa wanaenda kupigana na Waislamu, jambo ambalo kwa sasa limekosekana. Na sababu ya kukosekana ni kule Waislamu kuwa mbali na dini yao, kama alivyosema Mtume. Ikitokea hivyo, basi Allah atatoa ile hofu ambayo ndio ni sababu katika sababu za Waislamu kushinda vita vingi. Hiyo hofu Allah ataitoa katika nyoyo za makafiri, na kisha badala yake sasa itakuwa sisi Waislamu ndio tuna hofu wa hao makafiri, mambo ambayo ni tofauti kabisa. Na kuwa mbali na dini, bila shaka ndugu zangu Waislamu, ni mambo mengi, ikiwemo kutopigana jihadi kama ilivyokuja kwenye hadithi ya idha tabayatum bil'ina, hadithi hiyo. Lakini pia kuwa mbali na dini ni Uislamu kuwa mbali na dini ya sawa, hata kama bado kwenye dini, lakini wakawa katika dini ambayo si ya sawa. Baadhi ya Waislamu napata kuwa wanafanya mambo ambayo kabisa ukiyaona si mambo yanayokubalika katika dini, mambo ya bid'a, lakini wanaita kuwa ni dini. Huku ni kuwa mbali na dini. Mambo mengine wanafanya Waislamu ni mambo ambayo utapata kuwa ni ya shirkiyat, mambo ya ushirikina, lakini wengine wanaita kuwa ni mambo ya dini. Sasa yote haya ni baadhi ya masababu ambazo zinasababisha kuwa sasa sisi ndio tuwe sasa tuna uoga na makafiri, na ule uoga wa makafiri kwetu sisi uondoke. Lakini pia miongoni mwa neema kubwa ambazo Allah ameneemesha umma huu ni katika vita vya jihadi tumehalalishiwa ghanima. Baada ya kupigana, mali itakayopatikana yanagawanywa na ingine inaenda Baitul Mali. Naam. Kuna jambo ambalo hapa limezungumzwa na hadithi hii, na hili jambo niligusia na tena nataka nikumbushe ili tuelewe vizuri. Hadithi nasema ursitu ila alkhalqi kafa, nimetumilizwa kwa viumbe wote. Yani maana yake ni kuwa mtume, tumesema maana yake ni mtume kwa wanadamu, lakini pia ni mtume kwa majini, kwa ushahidi wa aya kadhaa na hata hadithi kadhaa zinazoeleza ya kuwa mtume alifanya dawa kuwafanyia wanadamu, lakini pia alifanya dawa kuwafanyia majini. Allah anasema wa idh sarafna ilayka nafara min aljinni yastami'una alquran, mpaka mwisho. Aya hizo zaeleza vile majini Allah aliwajalia wakaja na wakasikiza Qur'ani na kisha wakaamini na kisha wakarejea katika jamaa zao majini wakawafanyia dawa na pia wakaamini walioamini. Na hata ikafika wakati Mtume sallallahu alaihi wasallama akaenda kwao na akaenda akawafanyia dawa majini, na hata wakamuuliza baadhi ya maswali, Mtume akawajibu baada ya kumaliza darasa yake ambalo watolea majini hao. Hili ni jambo ambalo ndugu zangu Waislamu lilifanyika kwa Mtume, lakini sasa ni jambo ambalo halikufanyika kwa salafu saleh, ya kuwa sasa baada ya hapo eti mtu aseme kwa yeye pia atakuwa akienda kuwafanyia dawa majini. Kwa hivyo hatujawahi kupokea mambo kama hayo kwa kina Bakar wala Umar wala Uthman wala Ali wala masahaba wala salafu salih, watu wema waliotangulia, kuwa ilikuwa kawaida yao eti mbali na kufanya dawa kwa wanadamu pia tunaenda kufanyia dawa majini. Isipokuwa hata mtume mwenyewe mwanzo wa majini kuja kwake si eti yale watafuta penye wapo, bali Allah alijalia majini waje na wakafika penye mtume alikuwepo, na kisha wakasikia maneno yakawafurahisha, na Allah akawapa taufiki ya kuyakubali hayo maneno wakaslimu. Kwa hivyo pointi yangu kubwa ni kuwa haina maana kwa sasa ni ruhusa kwa mapana na marefu tuanze kutafuta penye majini wako, tukisema jameni, tunataka kuja kufanya dawa hapo, kwa hivyo kama mpo mtuambie mpo, tuanze kutoa mawaidha sahihi, na kisha baada ya mawaidha pia waanze kufanya michango kama vile wanaosema ambao wanapenda hayo mambo kwa jameni, sasa spika kidogo imeharibika, tunataka kwenda kutengeneza gari haina mafuta, kwa inshallah kama mnaweza mkatuchangia hapo tuweke mafuta kwenye gari, na pia alimuhimu mambo kama hayo. Hii ni porojo na ni watu kutaka kufanya mambo ambayo mwisho ataingiza katika upotofu kwa kupitia hoja ambazo hazina msingi. Kwa hiyo nadhani hilo jambo tulieleza, na nasisitiza kuwa Muislamu hafai kujiingiza katika mitihani kama hiyo na fitna kama hiyo ya kuanza kufanya uhusiano kati yake na majini. Kwa sitarejelea kwa urefu jambo hilo. Hadithi mlango unafuatia, mlango wa 63, babu kadri ma yasturu almusalli, kiwango ambacho atakiwa Muislamu aweke kama sutra mbele yake. An Abi Dharr radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha qama ahadukum yusalli fa innahu yasturuhu idha kana baina yadayhi mithlu akhirati rahli, akiwa mmoja wenu anaswali, amesimama anaswali, fa innahu yasturuhu, basi kwa hakika yeye anatakiwa asitiriwe, ani mbele yake kuwe kuna sitra. Idha kana baina yadayhi mithlu akhirati rahli, na ni pale mbele yake kutakapokuwa kuna mfano wa mwisho wa kile kiti kinachokuwa kwenye kipando kama ngamia, ambapo urefu wake huwa ni takriban kama futi moja hivi na nusu. Kwa hivyo inatakiwa manake Muislamu anapokuwa na swali mbele yake kuwa kuna kitu kama hicho, ima ni ukuta ama ni nguzo, mfano kama ama hata kiti ama mtu ameketi, basi aifanye kuwa ndio sutra yake. Fa idha lam yakun baina yadayhi mithlu akhirati rahli, ikiwa mbele yake hakuna chochote ambacho urefu wake ni kama mwisho wa hicho kiti cha kipando ambacho ni ngamia hivi, fa innahu yaqta'u salatahu alhimaru, basi huwa punda akipita mbele yake anakata swala yake. Walmar'atu, na hata mwanamke pia akipita mbele yake anakata swala yake. Walkalbu alaswadu, na hata mbwa mweusi pia akipita mbele yake anakata swala yake. Qultu, naam, qultu ya Rasulullah, Abu Dharr anasema nikasema, ewe mtume wa Allah, ma balul kalbi alaswadi min alkalbi alahmar min alkalbi alasfar, yani kwa nini awe ni mbwa mweusi na asiwe ni mbwa mwekundu wala mbwa wa yelo, awe tu ni mbwa mweusi ndio anakata swala mtu. Qala, mtume akasema, yabna akhi, ewe mtoto wa ndugu yangu, saaltu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo aliulizwa ni Abu Dharr. Abu Dharr akasema kuwa yeye alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama saalta, ni kama ulivyoniuliza mimi. Qala faqala, kisha Mtume akamjibu Abu Dharr, alkalbu alaswadu shaytanun, mbwa mweusi ni shetani. Mbwa mweusi ni shetani. Kwa kumaanisha kuwa yani kuwa una swali kisha mbwa kapita mbele yako na akawa ni mbwa mweusi, jua kuwa huyu ni shetani amepita mbele yako na amekukatia swala. Na zimekuja baadhi ya riwaya ya kuwa shetani huwa mtu akiswali na akawa hakuweka mbele yake sutra, Shetani huwa anamkatia swala yake kwa kuwa anapita mbele yake. Baadhi ya riwaya zikasema kuwa hata mwanadamu akiwa si shetani, lakini akawa ni mwanadamu tu, lakini akawa anataka kupita mbele yako, basi mzuie, na asipokatazika pigana na yeye. Kwa nini? Hadithi ikasema kuwa fa inna mahu qarin, kwa sababu yeye atakuwa ana mwenzake anayemshawishi apite hapo. Hadithi nyingine ikasema fa innahu shaytani, basi huyo hata kama ni mwanadamu lakini shetani. Naam. Kwa hadithi hii ni hadithi ambayo inazungumzia kuhusu masala ya sutra. Masala ya sutra. Sutra ni chochote ambacho kitakuwa mbele ya mwenye kuswali wakati anapokuwa na swali, na kikawa sasa kitu kile haruhusu chochote kipite mbele yake na mbele ya hicho kitu, kati yake na kati ya hicho kitu. Kama ni kupita kipite huko mbele ama nyuma yake, lakini kati yake na kati ya hiyo sutra kusipite mwanadamu yeyote ama hata mnyama yeyote, awe ni mbwa, awe ni paka, awe ni mbuzi, awe ni nani, yeyote asipite. Ingawa hawa watatu waliotajwa hapa ndio zaidi mbaya zaidi. Kuhusu punda, nadhani tunamuelewa punda, ni kwa sababu ya kuwa hata tunajua kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ya kuwa mtu akisikia punda anawika ama anatoa ule mlio wake, mtakiwa mtu nini? Ajilinde na shetani. Kwa nini? Kwa sababu ya kuwa punda huwa amemuona shetani, ndio analia hivyo. Lakini pia tunajua kuwa punda ani ni kiumbe ambacho kinatoa sauti mbaya zaidi, sauti ambayo Allah amepigia mfano kwenye Qur'ani akasema, inna ankara al-aswati la sautul himar na sautul hamir. Naelewa. Kwa hivyo unapata kuwa ina maana kuwa mtu anatakiwa ajiweke mbali na sauti kama hizo ambazo ni mfano wa punda. Ama kuhusu mwanamke, twajua mwanamke tena akiwa anaiswali ni mwanaume, alafu anaipita mbele yako ni mwanamke. Sasa hapo hata kama huyo mwanamke atakuwa si shetani, lakini shetani atamtumia. Sasa Mtume anasema kuwa mwanamke akija huwa mbele yake shetani anakuwa amemtangulia. Akiwa anakuja hivi anakuelekea, shetani huwa yuko mbele ya huyo mwanamke. Ukimwangalia mwanamke, shetani yuko hapo kati yako na kati ya mwanamke, anakushawishi. Na pia akiwa anaenda, kwa hivyo amekupa mgongo, pia shetani huwa yuko nyuma yake. Kwa kumaanisha kwa hivai mtu akumwangalia mwanamke akiwa anakuja, sababu utamuona alafu utashawishika. Lakini pia akiwa anaondoka pia hufai kumwangalia, sababu utamuona alafu utashawishika. Kwa hivyo vishawishi viko mbele ya mwanamke na hata viko nyuma. Kwa maana kwa sasa akipita mbele yako unaweza ukatoka kwenye swala, akili yako ikawa tena iko tu kwa huyo mwanamke, jambo ambalo sasa litakuwa ni fitna hiyo. Ama kuhusu mbwa mweusi, hilo tayari Mtume ashaeleza kuwa ni shetani moja kwa moja.